Usiponiponya wewe, nani mwingine wa kuniponya? Usiponiokoa wewe Bwana, ni nani mwingine wa kuniokoa mimi? Usiponisaidia wewe Mungu wangu, ni nani mwingine wa kunisaidia mimi? Usiponibariki Mungu wangu, ni nani mwingine wa kunibariki mimi? Wanadamu wamenilaani vya kutosha. Nakuomba Bwana, nakuomba Mungu wangu, wewe ndio ujuaye maisha yetu, wewe ndio ujuaye shida zetu, wewe ndio ujuaye matamanio yetu. Baba, usiponipandisha mimi, usiponipandisha wewe, nani wa kunipandisha mwingine? Nani wa kunipandisha Mfalme? Bwana, sioni mbele yangu isipokuwa wewe tu Bwana. Nani wa kunitolea aibu? Nani wa kunitolea mateso yangu? Ni nani wa kuniokoa mimi kama sio wewe Bwana? Ulisema wote wanaokukimbilia wewe Baba hawataaibika milele. Bwana, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako. Ninakuona Mungu wangu katika kiti chako cha enzi. Labozekete ya babazaya laita diarabozei. Yesu tuokoe Baba, utuokoe, utuokoe. Yaboshetaya iguse Bwana. Sikie Bwana napozuru wengine, usinipite, usinipite e Baba, usinipite Mwokozi, sikie Bwana napozuru wengine, usinipite. Oh, sote tunaomba Baba, Bwana wangu we, Baba, Yesu, Yesu, maombi yangu Bwana, maisha yangu we, Baba. Naomba Yesu asikupite. Asante Bwana, asante Yesu. Kuna kitu kinashuka. Baba, usiwapite waliofungwa, usiwapite wagonjwa, usiwapite waliokosa amani, usiwapite waliorogwa, usiwapite wale wanahitaji baraka zao, maisha yao, nyota zao za mafanikio, za ndoa. Bwana, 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 Usiwapite Bwana walioomba siku nyingi kwa ajili ya kupata watoto. Usiwapite Mungu wanao, usiwapite Bwana wanaolilia haki zao, usiwapite, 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 usipite huyu mama, usipite Bwana, usimupite, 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 usimupite Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa imekupendeza, imekupendeza, imekupendeza kuwabariki wanao, kuwafungua wanao. Baba, kila kipindi kilichobakia sasa unaenda kuzidisha zaidi na zaidi, unaenda kushindilia Bwana baraka, neema na mafanikio. Nasi hatutatoka mpaka ushindilie vya kutosha. Tukitoka mahali hapa Bwana, tutoke tukiwa tumejinyakulia baraka na neema na mafanikio katika maisha yetu. Bwana, ni wewe tumekuja kukuabudu, na nina imani Bwana hatutatoka kama tulivyoingia. Maana hii Bwana, mwezi huu wa 8 lazima Bwana utende jambo, lazima utende jambo. Tarehe 3 hii, tarehe 3 hii, tarehe 3 hii nitabarikiwa dabo dabo, nitabarikiwa dabo dabo. Ola kababa sata, katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa neema yako na baraka zako, katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mwingine mzuri sasa wa kwenda kusikia neno. Tuandae makofi, tuchanganye mikono yetu, tumkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Alison. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia kubarikiwa? Amen. Nashukuru Mungu pia kwa kibali hiki ambacho ningependa tu mgeukie rafiki yako umpatie tu high five. Ukimpa high five mwambie yeye ni mtu wa maana sana. Yeye ni mtu wa maana. Yes. Haleluya. So ninashukuru Mungu ni kwa ajili ya watumishi wote walionitangulia. Mungu awabariki sana. Na yule roho ambaye amejiandaa siku ya leo ni kwa ajili ya kunena na wana Jerusalem Fire Church. Wacha azidi kushuka na akatenda yaliyo makuu. Haleluya. Kazi ya roho ni kushuka na kutenda yaliyo makuu. So mwambie mwenzako asichoke, sitawachosha mimi, nitaongea na nyinyi kwa kifupi sana. Haleluya. Yes. Wajua.
Roho jiongelee mwenyewe. Mimi huenda sina ujumbe, lakini kile kilichokutoa nyumbani, kile kilichofanya ukafunga biashara, haleluya, kile ambacho kimekufanya haukwenda beach kama wengine, si ukakutane nacho leo, si ukutane nacho leo, si ukakutane nacho leo. Wacha tukaweka neno hili mbele za Mungu kwa kifupi sana. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama masaa na majira haya Bwana, imekupendeza Bwana niwe katika madhabahu yako ya mtumishi wako uliyemteua mahali hapa, Pastor John. Mungu wangu, ninashuka chini ya mafuta yake Bwana. Baba, chochote kinachotembea katika madhabahu hii cha yale mafuta yaliyomiminwa mahali hapa Baba, ninashuka chini yake Bwana. Mungu wangu, nenda Bwana ukaniinue, nenda Bwana ukanitirike mafuta hayo jinsi ulivyomimina kwa Daudi kwa kipindi hiki kifupi Bwana, ninapoenda kunena na kondoo zako Baba, takasa kinywa hiki Baba, takasa kinywa hiki Baba, takasa kinywa hiki, nikidai uneni Bwana, nikidai neno Yesu, nadai neno lako Bwana, ninadai utafsiri wako Bwana wa kiungu Baba, nisinene yaliyo yangu Yesu, bali nikanene utukufu wako. Kuna mtu mahali hapa Yesu amevunjika moyo, kuna mtu Yesu amedharauliwa, kuna mtu Yesu amekataliwa, kuna mtu Yesu kwa katika maagano. Neno lako Bwana linahitajika, ufariji wako Baba unahitajika, nguvu zako Baba zinahitajika, ukuu wako Yesu unahitajika. Nashukisha moto kwa madhabahu hii, wacha ikawake Yesu sawasawa na mapenzi yako Baba. Ninaanza na wewe, wacha nimalize na wewe. Ninapoanza Yesu, anza nami, nitakapomaliza Yesu, maliza nami Baba. Nisinene yangu, bali nikanene utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Haleluya, haleluya. So leo nataka niongee vitabu viwili vifupi vifupi. So msomaji wangu, tutembee kitabu cha Mwanzo 40. Haleluya. 40 kuanzia 5. Haleluya. 40 kuanzia 5, soma part A. Part A inaishia yani hiyo 5, 40, yani 5 kuanzia mstari wa chapter 40 mstari wa 5. Yani mlango wa 40 mstari wa 5, soma mpaka 8. Hiyo ni mistari mitatu, alafu tulie.
Amen. Kitabu cha Mwanzo 40 kuanzia mstari wa 5 inasema, wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Yes.
Mnyweshwaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ameachwa nyuma hapo. Kama hujaachwa nyuma ni vizuri tutembee pamoja. Maandiko yameanza vizuri. Kuna watu wawili waliota ndoto, lakini ndoto hiyo ilikuwa ndoto moja tena usiku mmoja. Hata hapa nikuulize, ulichota wewe unajua kila ambacho wewe umeota haujui huyu ameota nini, si ndio? Kila mtu ile ndoto aliyoiota ameiota kama yeye. Hata kile chenye nimekiona katika ndoto hawezi jua nimeona nini. Nilichokiona Daudi katika ndoto hawezi jua umeona nini, si ndio? Sasa watu wawili walilala usiku mmoja, walipolala wakaota. Lakini asubuhi Yusufu alipofika aliwaona hali ambayo si kama aliyowaacha nayo.
Tutashikanisha tuko mbele. Haleluya.
Amen.
Mbona nyuso zenu zina huzuni? Hawako watu wengi, walikuwa tu wawili. Na hao watu wawili tutaona wamebeba ujumbe gani, na ujumbe ule utakapoweka katika maisha yako, hata wewe kesho utasema huyu Mungu alinitoa mahali fulani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yusufu akawauliza, nyuso zenu si kama zile za jana. Mmoja hakusita, akawaambia, kuna ndoto bwana mkuu, nimeiota lakini inanipa wasiwasi. Kitu ambacho sitakusahau ni kitu kimoja tu. Ndoto ilikuwa moja, watu wameota wangapi?
Wawili.
Ukishika hapo tuko pamoja mpaka mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ujumbe huu ulikuwa katika hekulu. Hekulu ni state house, kama pale kwa rais. Kumbe kuna uwezekano unaweza kuwa mahali kwenye mazingira mazuri, lakini ndani yake kuna watu wako vifungoni.
Yes.
Hello.
Yes.
Usione sarakasi ilikuwa inapita wapi? Ndani ya mfalme, hapo ndani wako gerezani. Pale ambapo Yusufu aliposhikwa akaingizwa huko, ndio akakutana na hao wakuu. Sitahubiri sana, tunafundishana tu kwa kifupi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mtu wa kwanza alikuwa anajiita mkuu wa mweshaji na mwingine alikuwa ni mwokaji. Sasa hivi vyeo vilikuwa vinapatikana State House pale ikulu ndani, lakini hata kama walikuwa na vyeo walikuwa kifungoni bado.
Yes.
Hata kama una jina zuri uko kifungoni.
Ndio.
Lakini kulikuwa na ujumbe mzuri mmoja kwa watu wote. Kuna ujumbe utatembea hapa na wengine watafunguliwa na wengine watakaokataa watabaki vile walivyo.
Ndio.
Siku nyingi mtumishi amesimama akitoa ujumbe. Kuna watu ujumbe ule unawasaidia, wengine hawawasaidii.
Yes.
Hello. Na japo umepitwa, nasema kuna ujumbe kutoka kwa madhabahu hii, wengine wakasaidika, wengine nao wakakosa kusaidika. Ndio ile ndoto ambayo tunaiongea. Ndoto ni moja, watu ni wawili. Madhabahu ikiwa moja inatumikia watu wengi, hata ambao hawako hapa leo.
Yes.
Kuna mtu hayuko kanisani leo, yuko ng'ambo, lakini anasema Mungu wa Jerusalem, naomba unisaidie kwa hali hii.
Yes. Hallelujah.
Kuna mtu yuko hospitali sahihi, hayuko nasi hapa, lakini anasema Mungu wa Jerusalem, sio nitoe hapa theater.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Madhabahu ni ile, lakini watu ni tofauti.
Amen.
Inategemea umebeba nini kwa moyo wako. Haleluya.
Amen.
Yusufu hakushtuka, maana hakuwa ameota yeye. Unapoleta shida zako madhabahuni, usitake zitatuliwe kulingana na akili zako.
Amen.
Yusufu anasema nyinyi mwaota, anayetafsiri ni Mungu. Hata ulete shida hapa, anayejibu ni Mungu. Usilete vitu na tamaa.
Yes.
Wacha nimwambie kitu, wana Jerusalem tukomae. Wezaona Tina ametendewa, amewekewa mkono na baba yetu. Tina huyo huyo, hata ujue shida ile ya Tina ndo niko nayo, aje aeke kwako, vikatae vitu. Ndio hapo umerukwa. Muli utaota, anayetoa tafsiri ni Mungu. Hebu soma mstari, wajua hawa hawasikizi. Wao 8 anza wa 7. Amsikii. Sasa kila mtu aniruke, nataka tutembee vizuri.
Amen.
Anza wa 7.
Akawauliza hao maakida wa Farao
Akawauliza wale wenye vyeo pale gerezani,
waliokuwa pamoja naye katika kifungo.
wote walikuwa kifungoni. Nataka nikwambie, hata ile shida ambayo uko nayo, ile mazingira magumu,
Tulia hapo hapo, utakuwa msaada wa watu.
Amen.
Kwani kuna mtu anachwa nyuma? Hata ile ndoa ambayo ina shida, tulia, utatatua ndoa. Usiseme ndoa yangu ina shida. Hata kama yako ina shida, utatatua. Kuna vitu vingine vimeshinda huko.
Amen. Yes.
Kwani wakati Yesu anashibisha watu 5,000, yeye alikuwa amekula? Alikuwa amekula nini? Hakuwa amekula. Nataka nikwambie hivi, hata kama hauna ajira, baba yangu, ndugu yangu, ankoli yangu, mtu akija kwambia nina shida ya ajira, mwambie piga magoti hapa nikuombee. Kile unachomwombea yule mtu unaweza shangaa ukajibiwa wewe wa kwanza.
Akauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo
Sikiza hilo swali.
nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kuifasiri si kazi ya Mungu?
Kufasiri, unajua kuna mtu anapata tafsiri wa kiroho, lakini kufasiri ndoto si kazi ya Mungu. Hilo lilikuwa ni swali pale mwisho. Alafu akamwambia haya, nielezeni sahihi. Yaani ametoa ule mzigo kwake. Ni sawa,
Una shida ya kazi umeleta madhabahuni, nitaomba, lakini wa kuleta kazi ni Mungu mwenyewe. Yaani unajua kuna washiriki wa kuchakaza. Naweza kasirikia kijana mwenzangu kisa matatizo yake yanatatuliwa madhabahuni na yangu hayatatuliwi, eti pastor na muonevu. Yaani haleluya. Eti mbona yeye akiomba anajibiwa? Mama anayepeana kazi ya pasta ni mkono. Hata uwe na shida kama ya jirani, ya jirani ikiondoka, tulia, una siku yako na wewe. Vijana, hata wenzako waolewe, tulia, wako yuko njiani. Yusufu akawaambia nielezeni. Akaanza mmoja. Sasa hapo kwa nielezeni nataka niwenye hapo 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 hapo. Twende msomaji wangu, twende kwa haraka, nataka usome yote. Soma mpaka hiyo mtu mmoja umalize, utulie kidogo. Mtu mmoja utaenda soma mpaka 13.
Amen.
Soma fika 8. Anza 9 ukishuka.
Amen.
Sikiza hizo ndoto ambazo ziliota, sikiza. Ndoto ni moja, tafsiri ni mbili, watu ni wawili. Twende.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu.
Kuna mzabibu mbele yangu.
Amen. Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu.
Huo mzabibu kulikuwa na matawi matatu. Yaani mama amezaa watoto watatu. Yaani mama ndio yule, yaani ule mzabibu ni mzazi. Tunaweza fananisha hata na Mungu, lakini unatagaa. Jerusalemu ikisimama kuna tagaa huko nje, kuna Kinango, kuna Malindi, kuna sijini Doret, kuna Masaini. Hizo ni tagaa. Twende.
Amen. Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea unachanua maua.
Matawi matatu. Yes. Yaani una mzabibu matawi tena yanachanua. Twende.
Vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva.
Vishada vyake matunda yakaonekana.
Amen. Na kikombe cha Farao
Kikombe cha yule mfalme sasa
kilikuwa mkononi mwangu,
kikawa mkononi mwake,
nikazitoa zabibu,
akatoa zabibu
nikazikamua katika kikombe cha Farao,
akazikamua katika kikombe cha Farao,
nikampa Farao
akampa Farao
kikombe mkononi mwake.
Hebu Haleluya. Yaani amechukua hapa, ndio kulikuwa na tofauti. Hapa hii ndoto ndio ilifanya Paulo akaanyike. Ametunda zabibu, amezikamua, amechukua kikombe cha Farao, amekamua pale ndani, akaziregesha kwa Pastor John. Ukiruka shughuli zako.
Amen.
Yeye alifuata zabibu, si ndio?
Amen.
Maandiko anasema akazitunda, akachukua kikombe cha Farao, si chake, cha Farao, akakamua zile zabibu, sijui zilijaa ama ni vipi, akaregesha kikombe kwa nani? Kuna mtu ameruka hapo. Hapo mahali nitasimama kwa mtu wa pili muone tofauti. Twende sasa Bwana.
Amen. Nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake.
Aha. Shika.
Amen. Yusufu akamwambia,
Yusufu anamwambia sasa,
tafsiri yake ndiyo hii.
hii ndio tafsiri yake.
Matawi matatu ni siku tatu.
Siku ngapi? Aha.
Baada ya siku tatu,
Baada ya siku tatu
Farao atakiinua kichwa chako,
Farao atainua kichwa chako.
atakurudisha katika kazi yako.
Kuna vitu vilikuponyoka, Pastor John atakuregesha kwa nafasi ila. Haleluya! Oh. Farao atainua kichwa chako akuregeshe kwa ile nafasi. Nataka niongee kitu, kile kitu kilichokuponyoka lazima mbingu ikakusimamishe, ikuregeshe kwa nafasi yako. Hello. Unajua kwa nini ilifanyika hivi? Utaona, sikiza yale maneno ya Yusufu.
Amen.
Twende.
Atakurudisha katika kazi yako,
Utarudi ile kazi mama ambayo ilitolewa, hata kama ni kwa mwili.
nao atampa Farao kikombe mkononi mwake,
Utamregeshea funguo zake.
kama desturi ya kwanza
Kuna desturi ya kwanza iliyokufanya ukatoka kazini.
ulipo.
Hello. Nataka niongee hivi. Kuna watu walifutwa kazi kwa desturi za hao, lakini hata kama desturi zilikufanya utolewe, utaregeshwa mahali ulitoka. Utaregeshwa. Haleluya.
Amen.
Haya, huyo ni wa kwanza. Ameongea mazabibu na matawi. Sikiza mwingine. Twende.
Amen. Ila
Ila Yusufu bado anaongea, lakini ametoa tafsiri ya kiungu. Kuna kitu anakihitaji. Twende.
ila unikumbuke.
Ameona mtu huyu ana mambo mazuri. Bwana mwanangu Alison, ninakuombea, lakini ukija ukifunguliwa, usisahau Jerusalem, usisahau kanisa mahali nimekutoa. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Sikiza, usinisahau. Wakati unabeba kitu kizuri, madhabahu inakwambia usinisahau. Wakati mwingine tumesahau madhabahu, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hilo swali.
Amen. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao.
Kuomba. Nitaje kwa mfalme na mimi.
Amen. Na kunitoa katika nyumba hii.
Wewe unajua kwa nini Yusufu aliongea maneno? Wajua hizi ni story pale ndani ya gereza. Tusiongee story za Yusufu, tunaongea kilichokuwa kinatendeka kule, hata mfalme akamfuata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na ka discussion, kulikuwa na intercessor pale ndani, kulikuwa na kaombezi fulani kule ndani, kuna Mungu alikuwa anajishughulisha kule ndani.
Amen.
Na Yusufu akaangalia mmoja wao, akaona huyu jamaa kuna mahali Mungu atamfungua.
Yes. Amen.
Weza shika mtu mkono ambao unaona anatoboa maisha na ukaona yule mtu atakuvusha. Mama sio na haraka, tulia, nataka nimalizie. Uwezaona mtu atakuvusha ukamshika shati, lakini kilicho kwa moyo wake ukijui. Unajua maandiko sijamaliza, tulia, unakula.
Unakula. Yusufu alichokiona kwa yule mtu si kile ambacho kilifanyika.
Yes.
Weza watu wanatumaini na mtu kijua atakusaidia, kumbe miaka inaenda na inaenda na inaenda na hakuna kitu kitafanyika. Ni wakati wako usimame kama wewe. Nakwambia amba Yusufu yuko gerezani, anasema mimi nilikuja juzi, lakini Mungu amefungulia mambo mazuri, lakini sio kila mambo mazuri unafunuliwa ni yako. Acha nikwambie, upasto una shida. Unaona utumishi usiutamani sana, wacha Mungu akuteue. Unajua shida yake ni nini? Ushaombea mtu, ushafuatwa na mtu ambaye ana uwezo wake, amesimamisha Land Cruiser pale nje, naona unahubiri injili na una baiskeli, anakwambia pastor, naomba niombee, nataka niende Amerika. Unajua kama hujasimama vizuri, unaweza mwambia una pasipoti mbili, twende sote. Dalili nimeongea makosa eh? Utumishi una shida. Jamaa nakwambia niombee, nimeomba tafuta watu 10 nisafiri nao ng'ambo. Ukiangalia shida unazopitia, sadaka hakuna madhabahuni, unaweza niweka hapo ndani utoroke kanisa. Nakwambia hivi, kila vitu utafunuliwa, lakini sio vyako. Tulia, Mungu anakuandaa. Aya, ukiona umeweka madhabahuni, Mungu amekupima. Huo ni mfano mkubwa tu, mtu mkubwa wa kijana wa kike. Haleluya, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kijana tu, kijana tu yeyote, acha tu nijipe mfano mimi, nijifiche vazi la kike. Mimi ni mkubwa wa vijana kanisani, nije mpate mahali mwenye hela zake na kazi yake, mtu tajika kwa serikali, anatafuta mtu amuoe, wanatakataa mimi? Sinauliza swali. Ah, utumishi una shida. Ukiona mtu amesimama hapa, tulia, upawezi hapa hapa, upawezi. Yusufu naona kuna mtu anaenda toka gerezani, hajui kifungo chake kitachukua muda gani. Nimeletwa hapa, sina kesi, sina hatia, mwenzangu anatoka. Basi ukitoka nikumbuke kwa Farao tu, angalau mwambie yule kijana alikuja hana shida. Kijana akamwambia ni sawa, lakini utasikia.
Yes.
Tuendelee.
Kwa sababu hakika
Kwa sababu hakika
nalijua kutoka nchi ya Waebrania.
nilitekwa kutoka nchi ya Yusufu anajieleza, nilifanya kutekwa
Amen. Wala hapa sikutenda neno lolote
wala hapa sikufanya kitu, mimi niko hapa tu,
hata wanitia gerezani.
hata wanitia gerezani, nimekuja hapa bila hatia. Kifungo ulicho nacho mama, ulikosa mtu warogo, ulifanya nini wewe? Ulikula cha nani? Uhangaishwa, ulikula cha nani? Ha? Vita kwa ndoa ulikosa nini? Hakuna. Lakini Yusufu anaona huyu bwana anaweza niokoa, twende shuka.
Mkuu wa mwokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu.
Ngoja mwanzo, huyu wa pili, wajua kuna ile kitu ya kuwa uko na jambo lako lakini hujiamini. Alison, haujaniamini bado. Niko hapo kanisani, tuna shida zako, lakini sisemi. Nangoja Tina atendewe. Ah, kumbe Pastor John naye anaweza. Sasa wacha nimpe hii yangu. Maandiko yanasema alipoona ametafsiri vyema ndio akaenda. Alikuwa na ngoja kusema hali. Israeli alipoelezwa ndoto ya mwenzake alikuwa amepelekana kwake. Unajua hapo nimeruka hapo. Kabla Yusufu kutana na watu wawili walikuwa wameketi wakaelezana ile ndoto, ndio wote wakabaki na huzuni, maana hakuna ajuaye. Lakini kuna mmoja alikuwa mjuaji. Ushaelezwa kitu na Tina, alafu taruka mjaji Tina, ndoto yake huyu ni roho ya usherati na msumbua.
Alafu na uko naye wawili lakini mumeelezana. Ni mwadhaifu na naye hata kwa shida atakuja direct mpaka kwa mtumishi. Baba, kuna ndoto nimeiona. Mtumishi naye ataomba kibali kwa Mungu ampe ile tafsiri ya kiungu, si ndio? Alafu tafsiri itakuwa mema kwa huyu. Wewe ambaye uko mtu wa kutafsiri ndoto sasa. Maana kumbe kila ndoto ina maana yake. Hata wote ndoto moja na Magdalene the same. Kwa Mungu ina maana yake. Na mimi nimejiweka na sote tumeota.
Amen.
Haleluya. Alipoona mwongea vyema na akaangusha kibabe. Twende nacho kibabe.
Amen. Mkuu wa ukaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu,
Ya mema. Pia baba nimeota na mimi.
na tazama, ziko nyungo tatu za mikate myeupe.
Nyungo wala ndio maana nasema malungo.
Ndiyo.
Mwenzake ameota mizabibu, yeye anaota lungo. Haleluya.
Amen.
Sitaki watu nyuma. Si ni maandiko. Mwenzake ameota mizabibu, huyu naye ameanza ndoto yake naye twende.
Tazama, ziko nyungo tatu za mikate myeupe juu ya kichwa changu.
Natazama mieupe. Changuzi zibande ipande nazo ubao. Amezibandika zile nyongo, amebarikiwa. Tuangalie ilikuwaje.
Amen. Na katika ungo wa juu
Na katika ungo huo wa juu watatu kwa juu.
mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao.
Angalia, yani uko mahali lakini uko nje nje. Yani angalia huko. Angalia kwa mfalme venye kumejaa. Yaani ushaona mtu kwa nataka nikupe mfano kidogo katika ulimwengu wa kiroho. Daudi, Danieli. Danieli alipojipata kwa mfalme, aliona wenzake wanakula wakimwaga. Akamwambia mfalme, mimi na Mungu wangu ninataka maji na ngano peke yake, maana vyakula vyako sivitaki, vinaweza najisi Mungu wangu. Na Daudi akapewa maji na ngano peke yake, watu wakajivinjari. Lakini baada ya muda kidogo, Danieli alikuwa amenawiri kuliko wale ambao wanakula vizuri.
Amen.
Tuko pamoja? Tunarudi huku kwetu sasa. Ha?
Amen.
Yeye anasema mwana vyakula kwa mfalme, waweza fungua kanisa upate hiyo pesa. Haleluya.
Amen.
Wewe naongea na maandiko, si akili yangu. Hiyo kitu inatumika saa hii. Ha? Yaani niko hapa tu nialisoma hesabu yangu nia. Yenye yule anafanya nikichanganya ile na ile na ile kwa mwezi sikosi. Wacha nitoke hapa. Hapa natumika hapa. Wacha niende chini ya mti nianze kanisa langu. Sikiza. Sikiza, hizo ni ndoto zako tu. Mbinguni hazijulikani. Hazijulikani mbinguni.
Yes.
Kwa uchoro wake kuna kila aina ya chakula. Sikiza.
Amen. Na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao.
Wow, kile chakula chote cha State House kiko juu ya umbo yake. Ni maandiko Bwana. Twende.
Amen. Kazi za mwokaji, ndege wakavila.
Yaani amwanaga vitu vya mwenzake vinaharibiwa.
Amen.
Ndege anakula vitu vya mwogaji. Jamaa alikuwa anaona. Twende.
Amen. Ndege wakavila katika ungo
Wakavila katika ungo.
juu ya kichwa changu.
Unavyo na vinariwa vivyo. Uko navyo na vyaisha.
Ndio.
Sasa nataka tuelewe pale ambapo alikuwa anajaribu kusisitiza sasa. Yule mwingine ametunda akaregesha wapi? Kwa Farao. Farao akamwinua. Na vyaliwa na anavyo na hataki navyo. Yaani unaisha na wajiona. Watembea na historia. 2010 ilikuwa mrembo.
2010 ilikuwa hadi sawa, lakini saa hii vipi? Vyaenda na viona, vyaenda na waviona, waisha na wajiona. Haleluya, haleluya. Unatembea na historia, eh? Mwenzako amechuchumaa, anaregesha faida kwa madhabahu, anamwinua, wewe unachukua, ondoka navyo. Utaisha mama, utaisha, utaisha. Ah. Haleluya. Kwake imemaliza finaliwa, hutafika feri, utakuwa umeisha mama. Hautafika kule uendako, utakuwa umeisha.
Ndiyo.
Twende kwa tafsiri sasa. Sijui.
Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii,
Yusufu akajibu akasemaje? Sasa sikiza tafsiri yake.
miungo tatu ni siku tatu.
Ni zile siku tatu kama za mwenzake.
Amen. Baada ya siku tatu Farao
Baada ya siku tatu, huyo Farao huyo aliyeinua yule mwenzake atakiinua
atakiinua na kukuondolea
na kukuondolea nini?
kichwa chako.
Mwenzake kilisimamishwa kabarikiwa, yeye kimeondolewa, kimeenda. Haleluya. Hiyo ndoto zilikuwa tu moja zote. Kwa nini kwa tafsiri mbili? Tabia. Haleluya. Aliyekwambia sio kuja kanisani abarikiwe nani? Mama amechacha tu. Mimi nabebwa kila siku na natoa sadaka. Huyu hata ni Muislamu anacheka hata anabebwa mgongoni. Aliyekwambia hivyo nani? Maana anayetoa ni Mungu. Aliyeleta furaha kwa huyu mwingine ni Mungu. Aliyeumba yule mwingine ni Mungu. Wewe kule kuchachi kwako ndio utabaki jinsi ulivyo. Wetu wa kazi hali ya Lumi huyu. Lumi nani sasa? Wanataka kufanya kazi wapi wewe? Eh? Wataka kazi wapi? Njoo mama unifulie. Na mimi jirani yangu aliniambia wewe sijui na majini wewe. Mama utakufa njaa. Utakufa njaa na watu waji wako. Watu wanasonga mbele wakifanya mambo yao. Haleluya. Kwani Mungu wako umwamini? Nasema hivi. Kuna wakati madhabahu inajitafutia watu. Inajua nikimshibisha Purity nitashiba.
Amen.
Mimi naambia tu for free. Na hiyo ndio Yusufu alifanya, lakini kilichotokea si kile. Lakini baada ya kukoseka kuna kitu Mungu alifanya. Songa tu, usichoke msomaji wangu, tumalizia tu.
Amen. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti.
Aha. Chuswe. Wajua aliota ndege wanakula mikate yake, si ndio?
Amen.
Na akaota kuna oteo juu ya kichwa chake. Sasa kumbe kile kichwa kikikatwa kinawekwa juu ya nini? Ya mti. Sikiza, alafu
Amen. Na kukika juu ya mti na ndege watakula nyama yako.
huko juu. So ukisikia ndege si ile ya kwenda Amerika. Ukiota ndege si Amerika, ni wale ndege waliokudona. Haleluya, haleluya, uko nyuma, tuko pamoja. Wajua sasa hivi vitu havijatendeka, ni ndoto wamepewa. Sasa mmoja amepewa kitu kimefurahisha, wengine anahuzunika. Lakini kwa kuwa kwa mjuaji unaweza amua kitu unasema Naye nilikuwa naona ni mtu wa maana, kumbe naye hajui lolote huyo. Mimi mtundiko, mimi nina cheo hapa kwa mfalme, avieje ile. Sikiza.
Amen. Ikawa siku ya tatu,
Ikawa siku ya tatu,
siku ya kuzaliwa kwake Farao.
mambo ni matatu matatu.
Ndiyo.
Wa kwanza ameota, wa pili ameota, Farao na baada ya siku 3 ana birthday. Twende.
Amen. Akawafanyia karamu watumwa wake wote.
Watu wote wakaitwa. Kuna sheshe hapa, sema sheshe. Pana sheshe kwa rais. Wewe ushajiuliza, wache kwambie, unaona kila mkutano yenye rais anaweka, kuna watu wanaongezwa vyeo, wengine wanafutwa.
Ndio.
Nakuelezea, usifurahie mikutano. Kuna tumeitwa kwa mkubwa. Wakati mwingine usiende bwana. Ambia leo amekataa, leo nimeomba. Hata anaweza kushukia, leo usiende, tulia.
Amen.
Maana anaweza enda kufika kibabe kichapo. Haleluya.
Amen.
Birthday baada ya siku 3, sikiza kilifanyika nini.
Amen. Akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji.
Wanaojuaji wake. Yule aliyekuwa mwota kiungo anaambia sasa, hii sherehe yote wewe kichwa chako lazima kiende juu. Kiende juu. Haleluya.
Amen.
Najua kuna kitu hatujafika, lakini sasa hivi tunaingia kwa hiyo point. Kwa na wenzake na huyo mtu yeye peke yake ndo anakatwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Tuingia hapo sasa, twende.
Waokaji
Kuwa mwokaji
miongoni mwa watumwa wake.
watumwa wote wa Farao, yeye peke yake akatolewa sadaka. Twende.
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji.
Mwenzake aliyemwona si chochote, akachukuliwa akapewa kwa ile nafasi yake.
Amen.
Nataka nikwambie, hata yeyote aliyekutoa kwa nafasi yako, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, wacha Mungu akuregeshe.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama bwana wako alikuacha akaoa mtu mwingine, ninataka niongee habari za mbingu.
Amen.
Kuna siku Mungu atakuregesha pasipokujua.
Yes.
Haleluya. So ndo nikapata tafsiri kwa hao watu wawili walikuwa na vita. Haleluya. Kuna wakati unaweza tamani huduma ya mwenzako ukampiga vita mpaka akianguka, ukijua akianguka mimi ndo nitaketi. Utaketi kwa muda mpendwa, mwenyewe akisimama tena atarudi.
Ndio. Yeah.
Sikiza, usitamani huduma isiyokuwa yako.
Ndio.
Ni sawa ataanguka, lakini akijifahamu akisimama, wewe utakufa, atarudi.
Yes. Yeah.
Barikiwe mama, barikiwe. Vijana sijawaacha nyuma. Sikiza, najua mimi ndo mwenye misemo. Bibi yake amechapa yule, bibi yake amechapa yule. Mama watu anahangaishwa mtaani, analala njaa, kisa ni kimwili chako ndio ameshika bwana ya mtu. Watoto wanalala njaa kule, binti unafurahia. Kuna siku huyo mzee, huyo sugar daddy atarudi kwa bwana yake, bibi yake, na wewe utabaki na kuchapa kwako.
Ndio.
Haya, mimi hata sio siku hizi inanifurahisha, ni kitu ambayo ina trend.
Ndio.
Mzee ambao unajua huyo ana watoto. Ushaika ukajiuliza huyo mzee watoto wako anakula nini? Unapokula unakula chips na kuku kule hotelini, mzee amekorogewa, unasema neema Jerusalem inatenda, eti maombi ya Pastor John yanatenda. Hello. Eti maombi ya Pastor John haya yanatenda jamani. Umeketi na mzee wa watu wala kuku na chips, eti maombi ya Jerusalem yanatenda. Ushajiuliza watoto wake wewe mzee wanakula nini huko? Wasikie sauti waambie.
Umesikia? Umesikia? Wamesikia. Haleluya. Usifurahie, utafurahia lakini kwa muda. Huyo mzee akijijua vizuri atakuwa na kata kataka. Ai. Yaani mimi naacha bibi yangu kule kisani wewe, utashangaa hapo ndo amechapa kina Alison hakutaki tena, najua na mzee. Hello. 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 Haleluya Jerusalem. Sherehe ikafanyika lakini hakujua ni yake. Ni sawa. Ni sawa. Hatukatai. Lakini hutakaa sana.
Ndio.
Hautakaa sana. Ni Jerusalem.
Ndio.
Haleluya. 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 Hata maandiko hayajakataa. Ni sawa. Lakini hautabaketi hapo. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Ukiona kitu ambacho mwenzako anafanya, usikione ni rahisi. So wewe ota Farao huko anaomba. Kwani si wale waliota wawili, kila mtu akajiotea. Farao alikuwa anajua anapaka nini huko, lakini alijua birthday yangu kuna moja itachinja. So hata mwambie uje kwa pastor, huyu Alison sijua na nini, ni sawa, atakusikia.
Ndio.
Lakini ungekuwa kwa mizani, kuna uamuzi Mungu atatoa hapo. Usiogope mama, usiogope mzee, simama na ujasiri. Kunaye Mungu anayeongea, kunaye Mungu anayejibu, hata upigwe vita, kunaye Mungu. Kumalizia, twende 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 twende.
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji
Yule aliyetolewa anaregeshwa.
katika.
Mahali ulikotoka utarudi, mahali ulikotoka utarudi.
Amen. Yes.
Hata kama ulitoroka jamii yako, kisa ni wachawi, wacha Mungu akuregeshe.
Yes.
Hata kama ulitoroka kesi zile za mashamba, wacha Mungu akuregeshe, wacha Mungu akuregeshe, wacha Mungu akuregeshe, wacha Mungu akuregeshe.
Amen. Katika kazi yake ya kunywesha,
Akaregeshwa kwa ile kasi yake.
naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Haya, kile kikombe sasa anamregeshea. Hakumpa mara kwanza, aliporegeshwa kwa kitu na akamwambia kikombe chako.
Amina.
Tuendelee.
Akamtundika mkuu wa waokaji.
Yule mkuu mwingine juu ya mti.
Amen.
Wakati utapiga mwenzako vita, mpendwa, hiyo aibu hutaiweza.
Yes. Ndio.
Hiyo aibu hutaiweza.
Yes.
Eti haya, huyu anaolewa na mchumba huyu, cheng'ang'ana mpaka niolewe mimi.
Hey.
Alichokipenda kwa yule dada unaweza kuwa huna. Wewe unatumia ujanja wako, utatumiwa, utaachwa, atarudiwa mwenzako.
Ndio. Yes. Amen.
Wajua mnielewi nyinyi.
Piga binti mwenzako vita aachwe, lakini utaolewa, utatumika wa kwanza, mwenzako aolewe. Ching'ang'ani be ching'ang'ani, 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 ching'ang'ani be ching'ang'ani. Una nini? Una nini wewe? Simtulie. Wewe vijana tupo. Ah? Mwana kaka pale anachumbia, anasema alipendwa nini yule? Yule mnaona ni rahisi sana yule. Wacha na mimi niende hapo kwake kajaribu. Bana, ukiona mwenzako amebisha mahali sio tulie. Sio tulie bwana. Ah? Sio tulie. Sio hapo nataka. Hapo ndio nataka hapo ambao mwenzako alibisha. Tukae kama watu wa kiroho, watu waliokomaa. Haleluya. Bwana, safari ya mbinguni iko tofauti na akili zetu. Haleluya.
Amen.
Yule mnyosha maji anajua nani ana kiu na nani ametosheka.
Yes.
Anajua. Sasa wakati vitu vinafanyika, Farao alikuwa anaviona. Ha? Wewe lete tu, lete tu, lete tu, lete. Watu wanaona, lakini nimekwambia mwisho wake una aibu. Wavunje miguu wenzako, mwisho wake una aibu. Hello. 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 Enye Pastor John afanyike kitu utashangaa. Unasema, oh, Masai hujashangaa kwa Masai. Baba, Masai nishikilie madhabahuni mpaka nirudi. Wewe ulikuwa na tamaa zako, akitoka dakika mingi. Unashangaa huyo mtu pia ametoka wapi? Pale unapopataka ni kimacho haya, kimwili roho, utapaketia. Haleluya. Wacha mbingu ikupange. Mbingu ikikupanga, hata kama mahali ni padogo, utanawiri. Haleluya. Mungu akikupanga, Mungu ndiye ametaka uolewe na maskini. Mama, hutalala njaa. Hutalala njaa. Lazimisha kwa tajiri, atalala baa na pesa zake, ujikunje kwa sofa, hutaki kwenda kitandani na kitanda kiko, mama una njaa. Haleluya. Wacha kila mahali mbingu ikupange. Haleluya. Bora tu ni Mungu ametaka, utaona matunda hapo. Hata wakupiga vita, utaona matunda. Hata wakatae, utaona matunda. Haleluya. Kama Mungu ametaka, utalala njaa. Najua kuna watu wanasema uongea ukweli Alison. Kuna watu hawana hapa lakini hawalali njaa. Haleluya. Kuna watu hawana hapa Lakini wamefikisha watoto form 4 na hawana, na wale matajiri wameshika na kufundisha. Barikiwa mama, wacha Mungu akuinue. Yusufu akamwambia tafsiri inatoka kwa Mungu. Dunia ni fumbo kubwa, anayefumbua ni Mungu. Hebu twende twende, tusijisahau sana.
Amen.
Yes,
Bali akamtundika mtu wa uokaji kama Yusufu alivyowafasiria.
bali juu wakati mwingine zaelezwa kitu na mtumishi wa Mungu ukaone kama inakwendea kinyume. Umemaliza huo. Tuko pamoja mama kiroho. Haleluya. Waweza elezwa kitu na mtu, huenda na si chochote, ni mdogo, lakini amekwambia kitu. Keti kama wewe ukifikirie, kwa nini mtu amenifuata akanambia hivi? Watu wakileta mtu wa gari hapo kwambia, hao leo mwanangu, leo leo leo. Mungu amejibu. Ukiambiwa huyo si ama atakuumiza. Hai Jerusalem natoka mimi. Oh, hatakii mema. Oh. Yeye anajua nilimpata wapi huyu. Anajua huyu wa gari nilimpata wapi. Watu wengine watakiwa tu mazuri, ndio nimeamini leo. Sio uketi tu ufikirie, mbona nimeambiwa huyu wa gari hanifai. Wote anaokoka na kwambia haya basi. So ukitoka tendowezeshwa huko. Mwanzo si lazima kanisa. Hii harusi yetu tukaifunge kwa hoteli kubwa. Hotel. Hapo kwa hoteli ndio kwa kata watu vichwa sasa. Hapo utakuwa unajiingiza mwenyewe. Maana angelea Yusufu akamwambia, kwa nini mtumishi umesema hivi? Basi kikombe hiki si uniombee kama cheza niepuka. Hata kama Yusufu hakuwa chochote, angetamka kitu kwa mbingu.
Amen. Amen.
Wakati wengine, acha nimwambie kitu ambacho ni desturi yangu.
Ndio.
Uona mimi nikiamua kitu mbele ya watu naweza fanya ubishani, nikabisha, lakini moyoni nikijua kitu haongea kweli, nitamtafuta mtu mwambie, Bwana, ni ABCD utanisaidia vipi? Wajua hata yule mwenyewe atajua huyu mwanangu kuna mahali alikuwa anajitetea mahali si sawa, lakini kuna mahali. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe kuna watu kwa mchuaji, ukiwekwa kwa kitanzi ndio oh. Hata kila mtu akukatae, kuna mtu mahali atasimama na wewe.
Yes. Amen.
Wewe nadhania hapa ndani ni kila mtu anaweza beba aibu yako. Nakuuliza, ni kila mtu anaweza beba aibu yako hapa? Wewe fanya kitu sasa. Naomba kanisa, nyamazeni hivyo hivyo, tulieni, uone kama watu watanyamaza. Haleluya.
Amen.
Sasa yule mtu angepokea ile tafsiri akanyenyekea, kile kikombe angeepushiwa. Wakati wengine tunaelezwa, madhabahu inatuonya, inatueleza mapema, lakini tunajuaje?
Ndio.
Teka elimu hapo, teka uhandisa, teka ubeauty, teka maringo. Ukija ukiwekwa kando ya mti, sema kumbe alikuwa ameona yule. Alipoambiwa leo ni wewe, kichwa juu, ndio akakumbuka ile mikate haikuwa mikate.
Ndio.
Kumbe zile nyungo za mikate ilikuwa si mikate.
Kumbe ile ndege ilikuwa si angani, ni ndege. Kumbe inaenda donwa na ndege. Haleluya. So wakati mwingine tujitahadhari kabla ya hatari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie hapo. Tumalizie fast.
Amen. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Hii. Sikiza sasa. Pale mahali umesema tumshike vizuri. Shika vizuri, simwachilie. Akaambiwa na Yusufu, ukibarikiwa Bwana, nikumbuke kwa huyo Farao, aniokoe pia mimi, maana Mungu wangu ametenda makuu kwako.
Ndio. Ndio.
Lakini maandiko yanasema alipoisha ile karamu akamsahau. Kuna watu mama aliwasaidia wakakusahau. Kuna watu mzee uliwasaidia wakakusahau. Kuna mtu kijana ulisimama naye kwa magumu akakusahau. Lakini usife moyo.
Amen.
Yusufu hakuangalia kule kusahaulika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nataka kueleza kitu. Huyu jamaa aliwekwa kwa nafasi kwa Farao. Haleluya. Lakini kilichofanyika kwa Yusufu, hata Farao alisujudu. Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa mkubwa sawa, lakini Yusufu baada ya kukawia, baada ya kusubiri Mungu ajitukize mwenyewe, kilichokuja kilikuwa kikubwa. Hata utajiri wake naye alikuwa anasema yes sir.
Amen.
Sasa najua aliumia kati ya wawili nani? Kati ya wawili, kati ya Yusufu na huyu mwingine, nani aliumia? Huyu mwingine aliumia sababu gani? Alijua maombi aliyojibiwa na Mungu yuko mahali pazuri, lakini mwenzake alipojibiwa zaidi ya yeye akatamani yeye angemsaidia kule nyuma, alafu yeye naye angekuwa mahali pazuri zaidi.
Ndio. Kabisa.
Wakati mwingine waweza piga mtu teke, maana kwa mahali pazuri ukajiona piga teke. Ndiposa nikakwambia unaweza ona vitu vizuri ukadhania ni vyako, sio vyako. Cheza tu pati yako yenye Mungu alikuitia. Eliya hakuwa na chochote, lakini maandiko yanasema alienda akafanya miujiza ya lakini utajiri kwake ulikuwa hujafika.
Amen.
So wakati huduma inaendelea, hata waone Mungu amekukwamisha, watu wako wanabarikiwa, pasa tulia, ani tulia tu. Kuna vitu vitakuja zaidi. Kila mtoto wako anapobarikiwa, wewe ukijabarikiwa ni zaidi ya wale wote.
Amen.
Mungu hawezi kubali eti pasta awe chini, washirika juu. Sijawahi ona kwa Biblia kokote kule.
Amen.
So tununue gari kwa wingi, gari ambayo atanunua itakuwa zaidi. Kila mtu ajenge nyumba yake, lakini nyumba atakayojenga itakuwa international.
Amen.
Hiyo ndio maandiko yananiambia, hiyo ndio maandiko yanasema. So ukiniona na shida nisaidie Bwana.
Amen.
Na mipango gani wewe?
Yes.
Ukiona na njaa nilishe.
Amen.
Nilishe. Sina nguo nivishe. Hujui mbele utakutana na nini wewe?
Amen. Ndio.
Kwani wangapi kwa ndoa na vango ambazo zilinunuliwa kwa wasichana? Kuna watu na vango ambazo tuko nazo kwao hapo. Na watu wanaenda kwa ndoa bila nguo na wanavaa, wanapendeza.
Ndio.
Ukiona mtu hana bana msaidie.
Amen.
Si wewe wenzako anabarikiwa ulikuwa wapi? Mbingu haijafika, mbingu ikifunguka utashangaa. Watu watashangaa. Mwaka huu wakashangaze. Mwaka huu ukashangaze watu. Mwaka huu ukashangaze watu. Watu jamaa, sherehe yaisha na mfalme hata hanihitaji. Kumbe alinisahau Bwana. Yusufu akarudi gerezani. Lakini mbingu iliyofunguka Mama, sikiza kile unachokiomba, usiseme Mungu hajasikia.
Ndio.
Mbingu ikifunguka atashangaa. Aliyekataa kukusaidia, aliyekupita njiani, aliyejifanya asikie, aliyejifanya haone, atashangaa. Haleluya. Mbarikiwe jamani.
Dakika kidogo tu. Sawa. Amen. Tumpe Mungu utukufu. Amehubiri vizuri sana.
Wangapi wanasikia mahubiri matamu?